Nauli ya kuelekea Malawi kwenda na kurudi itakuwa ni shilingi 200,000. Gharama halisi ya kwenda Lilongwe na kurudi ni zaidi ya 250,000, 300,000, lakini tukasema tuwatoze watu wetu shilingi 200,000 tu. Itakaopelea Simba Sports Club tutaongezea kupitia marafiki zetu, kupitia wadhamini mbalimbali ambao watajitokeza kuchangia safari yetu hii. Lengo letu ni kwamba tusiache mtu nyuma. Kwa hiyo kwa shilingi 200,000 pekee utakwenda na kurudi Ngorongoro. Kwa kuwa Mungu wangu, Ngorongoro tena. Utakwenda na kurudi Malawi. Chakula, malazi, kila kitu itakuwa juu yako. Tutakachokifanya Simba Sports Club baada ya kufika kule Malawi, tutakuwa na sehemu ambazo tutawapendekezea watu waweze kufikia, kwa maana ya kwamba mratibu wa timu Abbas Vasco da Gama atakuwa ashafika Lilongwe mapema, ataangalia maeneo mazuri. Tukifika pale yeye atatusaidia kutusuggestia bane, ile pale hoteli ni kiasi kadhaa, ile pale ni kiasi kadhaa, kula mnaweza kula sehemu fulani, ili at least mtu ufanye maamuzi kwa kitu ambacho umeshapewa taarifa zake. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo msiwe na mashaka, tumeratibu vizuri kweli kweli. Jambo la muhimu na la msingi, tunakwenda nchi ya watu ambayo ni Malawi. Cha kumshukuru Mungu ni kwamba hakuna visa, lakini ni lazima uwe na passport. Kwa hiyo kama unataka kwenda Malawi, sharti la kwanza lazima uwe na passport. Kama hauna ile ya kitabu, basi anza mchakato wa kutafuta ile ya karatasi. Kitu kizuri ni kwamba Malawi unaweza kuingia na passport ya karatasi. Ukianza kufuatilia kuanzia sasa hadi kufika kesho kutwa utakuwa umeshapata passport yako. Hiyo ni sharti la kwanza. Hatutampokea mtu yoyote ambaye hana passport. Kwa experience ambayo tumewahi kusafiri safari mbalimbali za kwenda nje ya nchi, kuna mtu anapanda gari hana passport, alafu akifika mpakani ndo anaanza kuleta ugaigai, mara kaingilia hapa, mara akatokea hapa. Kuepusha usumbufu wa aina yoyote ile, hatopanda mtu basi letu kama hana passport. Hakikisha umepata passport yako na sisi tumeiona passport yako, ndio utaruhusiwa kuingia kwenye gari. Pale mpakani unaweza ukapata passport, lakini hawa ni mambo ya kubeti. Sasa ni vema ukaondoka na passport yako hapa. Tukifika pale ni kugonga tu muhuri, tunaingia zetu Malawi kwenda kufanya ubaya ubwela. Hiyo ni sharti la kwanza. Kwa maana hiyo basi, watu wote ambao wanahitaji kwenda Malawi watalazimika physically kuja kuleta nauli zao hapa ofisini Simba Sports Club, akiwa na kiambatanisho cha pasipoti yake, yani akiwa na pasipoti yake, akifika hapa tutatoa kopi pamoja na kadi ya yellow fever, kadi ya manjano. Hii ni muhimu kweli kweli. Hatutapokea nauli ya mtu kama hauna passport na kama hauna yellow fever card. Kama unahitaji kupata kadi ya yellow fever, unaweza ukatupigia tukakwambia wapi unaweza kupata. Lakini kwa haraka haraka tu ukienda hospitali ya Mnazi Mmoja, ukifika pale unapima, unafuata procedure zote, unapata kadi yako na wewe unakuwa sehemu ya safari yetu ya kwenda Malawi. Kwa wale ambao watakuwa wako mbali na wanahitaji safari hii, ile namba nimesahau kuiandika hapa. Baadaye nani mpe nani anipe namba ya Platinum hapo. Mshtue bwana Chiko Ushindi. Imekuwaje tena? Uchawi upo. Nimejiandaa vizuri, nimesahau namba. Kwa wale ambao watakuwa wako mbali, mtu pengine yuko zake Nachingwea huko na anataka hii safari, Anaweza akashindwa kuja hapa ofisini physically. Unaweza ukatupigia kwa nambari ya simu, ukalipa nauli yako, ukatuma kopi ya passport yako pamoja na kopi ya yellow fever yako. Kwenye huu upande, wakati nasubiri namba, kwenye huu upande wa yellow fever tujitahidi kila mmoja achukue yellow fever yake kutokea hapa Dar es Salaam, kwa sababu ukitegemea kwenda kupata pale mpakani unaweza ukabaruzwa ukajikuta unapoteza fedha nyingi. Hayo ni maandalizi kwa upande wa Dar es Salaam. Wenzetu wa Mbeya na wenyewe vile vile wanafanya maandalizi ya kuungana nasi kuelekea katika safari yetu hii ya kwenda Malawi. Mpaka sasa nimeshapokea orodha ya wanasimba wasiopungua 70 ambao wanapatikana wilaya ya Kyela kwenye matawi ya Simba ya Kyela, ambao wameshaanza wao kujikusanya kwa nauli ya shilingi 130,000 kwa ajili ya kuelekea Malawi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba wote wa Mbeya, wao ndio wenyeji wetu kwenye safari hii. Tunategemea wao ndio watakuwa wengi zaidi kwenye safari hii. Kwa hiyo wilaya zote za Mbeya kuanzia Songwe, Tunduma yote ile kurudi hivi kuja mpaka Mbeya mjini, kwenda mpaka Makongolosi Chunya, kuja mpaka Kyela kwenyewe, wanasimba wote wa mkoa wa Mbeya tarehe 4 tukutane mpakani pale, tukutane mpakani kwa ajili ya kuvuka pamoja kuelekea Lilongwe kwenye mchezo wetu huu. Tunategemea mkoa wa Mbeya ndio utatoa idadi kubwa ya mashabiki, kwa sababu wao ndio majirani zetu na wao ndio tunawategemea waende wakatusaidie kutafsiri wakati wa Malawi watapokuwa wanazungumza na sisi kwa kilugha chao, kwa sababu Wanyakyusa na Wamalawi wanaelewana kidogo. Kwa hiyo tukiwa na Wanyakyusa wengi kwenye safari hii, hakuna Malawi ambaye anaweza akatutukana. Akitukana unaambia he, Mwakalobo amesemaje huyo? Amesema 1 2 3. Kwa hiyo kama mtusi maana yake unaruka naye hapo hapo. Kwa hiyo tunategemea tapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa watu wa Mbeya pamoja na Iringa yake kwa ujumla kwenye safari hii ya kwenda kumshuhudia mnyama akianza vema kampeni yake ya kwenda hatua. Angalizo la muhimu, tukifika pale boda tuache ujuaji na tuache kuzagaazagaa hovyo. Tukifika pale boda, focus yetu ya msingi ni kuvuka kuelekea upande wa pili. Mara nyingi tukifika boda pale watu wanasambana, kila mtu anakula mtaa. Inatupa wakati mgumu kwenye kujikusanya pamoja ili tuvuke kwa pamoja tuingie upande wa pili. Kwa safari hii tukifika boda kwa utaratibu wa kueleweka, kwa sababu tunakuwa tayari tumeshakula Kyela, tumeshaoga Kyela, tuko safi, tumependeza. Maana yake ni kwamba tukifika boda shughuli yetu ni moja tu, kuvuka kuingia upande wa pili. Pale boda kuna harakati za kuchenji fedha na zenyewe tuwe makini. Kuna watu huwa wanapigwa sana pale. Kabla ya kuchenji fedha, hakikisha ya kwamba umepata taarifa ya kutosha kuhusiana na money exchange. Usije ukachenji fedha ukatoa hela nyingi ukapewa hela kidogo. Wajanja wengi pale boda. Kwa ni vema ukafika ukatuliza akili. Kama kuna taasisi ya kifedha pale ukaenda ukachenji fedha zako, ukaingia Malawi ukiwa uko clean, haujatapeliwa na wala haujaibiwa. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanahitaji kuungana nasi kwenye hii safari na ratiba za makazini ama za safari zinawabana kuja kuleta nauli zao hapa, wanaweza wakapiga simu na muhimu ni kwamba hatupokei oda, tunapokea fedha, tunapokea yellow fever, tunapokea passport. So upige simu niwekee siti mbili, hatupokei oda, tunapokea fedha iliyonyooka. Tunaanza na basi la kwanza ambalo ni basi la Simba Sports Club. Likijaa tunakodi mabasi mengine, tusikose walau mabasi matatu ili twende tukaizamishe Malawi. Kwa nambari ya simu ya kupiga na kulipa fedha yako Ni 0742 771 311. Narudia 0742 771 311. Hiyo ni nambari ya simu ya mkononi ambayo unaweza ukapiga ukalipa fedha zako na jina litatoka Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, kama kuna maswali basi niruhusu, lakini niwakaribishe nanyi ndugu zangu waandishi wa habari, twendeni Malawi. Mwaka mzima umekaa Dar es Salaam au mwaka mzima umekaa Tanzania, tutoke kidogo, twendeni Malawi. Hata washinda wanangu, twendeni Malawi. Sababu Malawi ni Mbeya ya zamani, twendeni Malawi.